Watu wametoroka makwao kufuatia mvua inayoendelea kunyesha kwa siku kadhaa sasa. Mto Nyando umefurika na kuvunja kingo zake. Vijiji viwili katika eneo hilo vimefurika maji kufuatia hali hiyo. Kwa mujibu wa shirika la Kenya Red Cross, nyumba kadhaa zimesombwa na maji katika eneo la Kamidumbi na Panadol na kuwalazimu wakazi kuhama kwenye sehemu ya ambayo iko salama zaidi.
Tena bala hii maji ilianza usiku. Hata juzi ilikuja kidogo, lakini leo siku ya kuamkia leo ilikuja mingi sana. Kuanzia saa 8 mvua ilijaa huku chini, inaitwa Koketa. Ilianza kujaa ikaingia mpaka ndani ya boma hapa.
Sasa hii Nyando inaitwa Nyando.
River Nyando.
River Nyando. Hii inakujia hivi almost every day. We don't know. Owuok kocha obiro odarwa pile pile ka. To wan gi government. Tuko na government hapa. Si tuko na government. Anatulinda hapa. From that event, but
Hali ya sintofahamu ime